Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Sasa kwanza nimefurahi sana kuonana wewe. Asante kwa nafasi hii. Ni bwana, kuna mambo kadhaa nataka nikwambie. Kwanza kaa ukijua mimi nakupenda sana.
Unanipenda mimi?
Hmm? Ah, nakupenda mno. Nakupenda vibaya mno. Sema tu ni wewe unakuwa mgumu mgumu, sio shida nini.
Labda siamini.
Uaminifu jambo la msingi. Mimi ninapokuambia nakupenda, nina maana hiyo kweli mimi nakupenda. Eh. Unaogopa nini? Au nikushike kidogo? Nikubalie tu bwana, usipate tabu. Hivi nanili mtu maarufu unafahamu ila?
Maarufu.
Mimi maarufu mimi Feitoto mimi.
Kweli?
Ah, mimi Feitoto.
Mtoto ndio nini?
Ah, Feitoto maana yake ni mtu maarufu ule watu wale watu wenye nyadhifa kubwa. Mm. Wewe ukinikubalia hapo maisha lamu starehe.
Kweli?
Kwanza mimi pale unapoishi, maeneo mnayoishi. Ulisema wapi? Kwa nyumba ya udongo ile. Pale mbele.
Eh, eh.
Mimi pale nitakuhamisha.
Kweli?
Nakuhamisha pale. Watu maarufu. Mimi.
Kama kama hivi sasa.
Nikubalie bwana. Nikubalie na wewe. Nikubalie bwana. Unaogopa nini sasa?
Ah.
Una aibu wewe? Nikubalie tu bwana.
Ah.
Si unajua tena mimi yani nataka nije kwako kwa ule wanaita mvumo wa radi yani. Nitakupenda wewe, yani mimi nitakupenda sana.
Kweli?
Mimi nitakupenda kweli yani.
Mume wangu.
Mume wako nani? Chaga masiala bwana, wababu wanapita pita mume wako.
Mm.
Kwa hiyo unafanyaje? Mbona wasiwasi? Eh?
Ah. Mume wangu.
Chana wazee hawa bwana wewe. Vipi mbona mashaka kiasi hicho? Eh? Eh?
Mume wangu alikuwa ananigia taarifa ya msiba.
Chiba.
Eh, kijijini kwetu eh.
Chiba. Chiba unakumbatiana baba nani hapa?
Hamna. Kweli tena kweli. Alikuwa ananigia taarifa ya msiba.
Unamnyenyekea mzee huyu kweli?
Ah.
Wewe mzee sikia.
Mama.
Oa, pita na zako mzee,
Be.
Huyu nani?
sisi tuna mambo yetu hapa.
Huyu kijana ananigia taarifa za msiba kijijini huku jijini kwetu.
Mchiba nani? Ah.
Ndio nimekutana naye wa kule kule nyumbani kwetu kule.
Sasa. Hakuba taarifa msiba eh?
Eh.
Kijana.
Pita zako mzee, sisi tuna mambo yetu.
Amekufa nani?
Eh?
Amekufa nani?
Hamna msiba hapa bwana, wewe pita nenda.
Wewe msemaje kuna nini?
Baby vipi mbona matatizo hivyo?
Msiba.
Wewe ndio mke wangu mimi?
Eh, ndiyo mume wangu.
Sawa. Kwa hiyo kijana amezunguka zunguka, umetafuta tafuta. Mtua hapa au sio?
Wewe una uwezo wa kuwa na mwanamke mzuri kama huyu? Wewe mzee, tafuta wazee wenzako bwana, huyu kijana mke wetu huyu, mke wa sisi vijana eh? Wewe mzee utamfia binti wa watu, msichana mzuri mzuri.
Unajiongeza mwenyewe, unajiongeza mwenyewe.
Eh, mimi najua wewe unataka ujiongeze ujipalie kama huyu mkeo.
Unajiongeza. Wewe unajua mimi nimepata shida gani kumpata binti huyu?
Ah, wewe una mke kama huyu, wewe unaweza kupata mwanamke kama huyu? Wewe.
Sasa kijana, mimi nimekusikia stori zako nyingi sana. Muda mrefu sana nakutafuta. Wewe ndio Dembo wewe?
Eh?
Wewe ndio Dembo?
Jina langu nani kakwambia?
Ah.
Wewe mzee.
Sasa si umezunguka eh?
Eh.
Umetua hapa. Sasa mimi nikuongezea safari yako. Au unasemaje?
Sepa hapa bwana wewe. Mambo gani hayo? Kutiana tu nuksi saizi. Kutiana nuksi tu.
Umenipanda vibaya sana. Bora ungeomba msamaha mapema kabisa kuliko ulipofikia huko. Sasa mimi nasemaje? Nataka nikuoneshe kama sisi vijana mjini hapa tumezurura sana. Mimi kijana wa zamani, bisho wa leo.
Sikia unaongea huku yanatokea huku. Sikuelewi wewe mzee vipi?
Nataka nikuoneshe advertise.
Eh, mume wangu. Unafanya nini tena barabarani hapa?
Aya.
Baba Shimbela, unafanya nini tena barabarani hapa mume wangu? Mume wangu. Mume wangu, usimfanyie hivyo mtoto wa wenzako.
Bavu.
Sasa mume wangu unamfanyia nini mtoto wa watu? Baba Shimbela, unamfanyia nini mtoto wa watu? Ona kakimbia kule mtoto wa watu.
Hivi ndio vyake hivi. Miguu yake chacha. Atazurura miaka yote.
Ah, zambi hiyo mume wangu.
Depressed ile. Wewe tukutane nyumbani.
Shetani.